Amekuwa akiambiwa kwamba hawa ni watu wa deputy president. Hawa watu wanaongea kwa niaba yako?
Mimi nimekuambia Martin, rais ako na uwezo wa kuzungumza mambo bila ya watu wengine kuzungumza kwa niaba yake, na mimi vile vile niko na uwezo wa kuzungumza mambo yangu bila ya kudelegate kwa watu wengine waseme kwa niaba yangu. In any case, Kipchumba Murkomen, Susan Kihika, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, hawa viongozi wote, Mithika Linturi, Kabeabea na wengine wote, hawa ni watu wamechaguliwa na wananchi.
Mithika Linturi.
Na kama kuna kikundi ambayo wanazungumza on their behalf, naamini wanazungumza kwa niaba ya wale watu waliowachagua, kwa sababu hawa ndio watu legitimately wanaweza kusema wanazungumza kwa niaba ya wale waliowachagua. Hawawezi legitimately kusema ya kwamba wanaongea ama wanasema kwa niaba yangu. Kila mtu katika Kenya hii ako na kichwa, ako na fikra, ako na mpango. Hawa wote wametoka nyumbani wakishaamua ya kwamba wako na siasa, wako na njia wanayotafuta uongozi, na wako na mbinu na wako na vile wanataka kuendesha siasa zao. Na ni vizuri tuheshimu ya kwamba vile nimesema, wale ambao wanajifanya eti waniongea kwa niaba ya rais na hawaongei kwa niaba ya rais, naamini ya kwamba hakuna mmoja wa hawa viongozi ambao wanasemekana wanasema kwa niaba yangu wamesema ati mimi nimewatuma. Hawa ni viongozi in their own right, na wanaongea vile wanavyotaka na vile demokrasia inavyowaruhusu.
Basi hawa watu, naibu wa rais, mbona usiwaambie, mbona
Martin, Martin, hii story yako na hii hawa watu, hii watu ni
mbona usiwaambie nyinyi sasa nyamaze.
tuongee.